Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? Nadhani mpo poa kabisa na mnaendelea kufanya poa kwenye kila ambacho mnakifanya. Kwa sasa nimekuja na kauli ambayo ameitoa Jacqueline Wolper kuhusiana na caption fulani hivi ambayo ameandika kwa Insta story yake. So wengi wamedai inamhusu Miss Tanzania 2006 Wema Isaac Sepetu na Wema na Aristote kutokana na kile kilichotokea. Licha ya kwamba sakata la Aristote na Wema Sepetu tayari tulikuwa tumeanza kulisahau hivi, lakini kwa Jacqueline Wolper design fulani kama bado lilikuwa linamfanya aendelee kulifikiria fikiria hivi, yeah. Of course leo kashare ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story akisema hivi: kama kuna kitu kinazidi kuwa somo kwenye maisha yangu ambayo ninaishi ni kupunguza mazoea na watu, yani kuzoeana. Mazoea huzaa mambo mengi sana. Imagine leo ungekuwa haujazoeana na yule mtu aliyekuumiza, angepata wapi nafasi ya kukuumiza kama ungekuwa hujamzoea? Hata yule adui ni kwa sababu ulimpa nafasi, ulifanya mazoea naye. Anyway, punguza kuzoea watu hovyo. Sasa ni ujumbe ambao ameuandika na hajasema unamhusu nani, lakini kama kawaida mbongo apewe picha alafu story anatengeneza mwenyewe. Sasa wengi wamekuwa wakiurelate huu ujumbe na kile ambacho kimemtokea Miss Tanzania wa 2006. Hapa namzungumzia Wema Isaac Sepetu ambaye juzi tu lilimkuta jambo baada ya Aristote kumzungumzia kwa mengi sana kwa social media, alafu story kadha wa kadha zikaibuka kwenye mitandao ya kijamii ambazo mpaka leo bado still watu wanazizungumzia. Na hii ilikuwa ni baada ya Aristote kusema kwamba Wema Sepetu hana ndinga, amefulia na nini na nini. Of course ilimpain sana Wema, akalia live kwenye mitandao ya kijamii na ikaibua mastori kadha wa kadha, lakini pia in the end wali resolve issues na Wema akawa anachangiwa gari, lakini pia tukaona Mange Kimambi akatusanua lile gari, wale wanaochangisha pesa ni wapigaji. So zoezi kama likafa hivi, lakini pia walijaribu kumtafuta mama Wema Sepetu, akasema yupo msibani, hawezi kuzungumza chochote kuhusiana na mambo ya Wema Sepetu. Na of course pia tukiachana na hivyo, Aristote alijitoa mitandaoni kabisa, lakini kasharejea na amerudi kwa kasi ya 4G, anazua stori za hapa na pale. Lakini pia ukiacha hivyo, hili sakata watu wengi sana mwanzo walikuwa wakimtetea Wema Sepetu, lakini saizi design fulani kama wamegeuza kibao hivi, wanamsema Wema Sepetu kwamba ni mtu ambaye anapenda sana kutengeneza mazoea na anawapa sana watu uhuru wa kumfanyia chochote kile wanachofanya, alafu in the end wakija kumuumiza ana play victim, wakati yeye ndiye mtu wa kwanza kabisa kuwapa ruhusa, kuwapa nguvu ya wao kufanya chochote kile ambacho wamekifanya kwa upande wake. Sasa kutokana na hayo mambo kuibuka kwa social media, lakini pia meneja wa kwake Wema Sepetu Martin Kadinda alifanya exclusive interview pia na yeye kwa upande wake akafunguka na kueleza kwa uwazi kabisa kwamba kilichotokea baina ya Wema Sepetu na Aristote alikiexpect, kwa sababu mwanzo alishawahi kumkanya sana Wema Sepetu akimwambia mazoea mazoea yatamharibia, yatapoteza reputation yake na huenda yakampoteza kabisa kwenye industry. Lakini Wema Sepetu hakutaka kamwe kusikia lolote lile kutoka kwa meneja wake huyo, na akawa anamwambia hapana, acha wazungumze kwa sababu wameumbiwa midomo. So anasema ilifika time aka give up na akasema whatever she does atafanya kwa mapenzi yake, lakini yeye hatohusika kabisa. Na ndio maana pia baada ya hilo kumtokea yeye hakutaka kusimama na upande wowote ule, japokuwa meneja mwingine wa Wema Sepetu Bestizo ambaye anadili zaidi na app za Wema na project za Wema.
Yeye kwa upande wake akafunguka kwamba tayari wamefungua kesi, lakini pia tukamwona Gigy Money kwa upande wa pili akimsihi Wema Sepetu aachane na mambo ya kesi kwa sababu kilichotokea ni swala la kibinadamu tu, yeyote yule anaweza kuteleza na vitu kama hizo, na akamwambia kabisa out of what ambacho amekifanya Aristote kimemsaidia kwa sababu amepata kuchangiwa pesa na kununuliwa liji ndinga ambalo bado hatujapata mirejesho sahihi kwamba imekuwaje mpaka ndinga hiyo imefikia wapi. So mambo ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii mpenzi mtizamaji, na kauli hii ambayo ameitoa bibi JACKLINE WOLPER imekuwa pia gumzo, wengi wakidai moja kwa moja anampasha Wema Sepetu kwamba kilichomponza mpaka akapitia kipindi kigumu ambacho amekipitia ni yeye kumpa nafasi Aristote na kujenga naye mazoea, kwa sababu si mara ya kwanza kwa Aristote kumnanga Wema Sepetu, alishamnanga hata huko nyuma, lakini in the end Wema Sepetu akajenga ukaribu naye akamkaribisha mpaka kwenye kipindi cha Cook with Wema Sepetu, wakafanya pamoja wakitaniana hapa na pale, na of course hiyo ndo ikazidi kumpa fursa na uhuru zaidi Aristote wa kumsema, na mwisho wa siku kamripua vibaya, maumivu yakawa makubwa, akashindwa kabisa kuvumilia, na in the end akatokwa na povu zito kama ambalo uliweza kuliona. Yakawa mengi kwa social media, yakapelekea story kadha wa kadha kuibuka, huku pia yakifanya mambo kuzidi kuwa mengi, japokuwa tu this whole time muda ndo ukawa kama hautoshi hivi. Of course nataka unambie mpenzi mtizamaji, kutokana na kauli ambayo ameitoa JACKLINE WOLPER, wewe hapo, wewe mtazamaji wangu una maoni gani? Unahisi alichokisema ni sawa ama na yeye ndo vile kutafuta kiki kupitia hili ambalo limemtokea Tanzanian Sweetheart? Fanya kuniambia maoni yako hapo kwenye hilo liji box la maoni. As you know, maoni yako wewe daily huwa ni muhimu sana kwa upande wangu, na that's why kila ninaporejea hapa nachofanya ni kukuremind kunipa maoni yako, kwa sababu as usual ninayahitaji sana sana. Lakini pia mengi yametokea kwa siku hizi za hivi karibuni, yani mwaka umeanza moto moto, mwezi wa pili nao umeanza moto wa moto wa moto wa moto. Tumefunga na Wema Sepetu na saizi tumeibuka na Zuchu, lakini pia pale kati ameingia Zari na Mange, fulu mitifuana. So mambo ni mengi kiufupi, japo muda tu ndo hautoshi, na kazi yangu ni kuzileta zile update zote ambazo zinaibuka huko kwa social media. So baki hapa ili uwe wa kwanza kuzipata. Subscribe, like, comment, lakini pia as usual unachotakiwa usisahau pia kushare, kwa sababu ukifanya hivyo obvious ndo kitu pekee ambacho mimi hapa nitakwambia umetisha sana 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 kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tukutane next time. Usisahau tu na kupenda sana mimi na kuthamini sana wewe hapo, lakini pia nakujali kwa sababu pia unanijali kwa kurejea hapa kila mara. Mpaka wakati ujao, kwa sasa sina lingine la kusema zaidi ya neno.